La ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma mtukufu wa daraja, kipenzi cha umma, naye si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya uzima na neema ya afya ametujalia tumeweza kudiriki katika moja ya vikao vitukufu ama katika moja ya idi kubwa za Waislamu ambayo si nyingine ni idi ya siku ya Ijumaa. Si kwa ujanja wetu, si kwa nguvu zetu wala ujanja, bali ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia kufika wakati kama huu, kwani wapo wengi katika sisi muda kama huu wametingwa na mitihani ya aina mbalimbali, kama sio maradhi basi wengine wapo katika sakarati, kama sio mauti wengine wamesongwa na hali ya kutafuta maisha. Lakini alhamdulillah, mimi na wewe Mwenyezi Mungu ametupa neema alau ya kuweza kudiriki katika ibada kubwa kama hii. Kwa hiyo kwa ufupi sana, kwa uchache wa shukurani, tumwambie Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Baada ya utangulizi huo mfupi, hotuba yetu haitakuwa ndefu sana kulingana na muda. Tutosheke tu na Mwenyezi Mungu alipotueleza katika Quran Al-Imran aya 164 aliposema, baada a'udhu billahi minash shaitani laini rajim, bismillahir rahmanir rahim, laqad manna Allahu 'alal mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allah
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad. Mwenyezi Mungu anatukumbusha katika kitabu chake akitueleza kwamba Waislamu mna neema, Waislamu mna tunu ambayo Mwenyezi Mungu amewapa. Waislamu mna kitu cha thamani ambacho walimwengu wote waliopita hawakuweza kukipata. Na kitu hicho Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema laqad manna Allahu 'ala almu'minin, Mwenyezi Mungu amewaneemesha waumini. Wakati gani? Idh ba'atha fihim rasulan, pale alipowapelekea mtume, na huyo mtume anatokana na wao, kwa maana ni Mwarabu kama walivyokuwa wao, hakutoka katika makabila tofauti na wao. Lakini miongoni mwa kazi za huyo mtume, yatlu alaihim ayatihi, anawasomea aya zake, anawasomea dalili za kumtambua Mwenyezi Mungu. Na kazi yake ya pili, wayuzakihim, anawatakasa. Na kazi yake ya tatu, wayuallimuhumul kitaba wal hikma, anawasomesha ama anawafundisha kitabu na hikma, japokuwa hawa watu huko nyuma walikuwa katika upotofu mkubwa sana. Sasa mazungumzo yetu ya leo yatajikita katika hii aya, itakuwa ndio ufunguo wetu Wa kupata kalima ama meseji ya Ijumaa ya leo, ambapo tunakumbuka kwamba tumetoka katika masiku matukufu, masiku ambayo ulimwengu ulishuhudia nuru, ulimwengu ulishuhudia kitu kikubwa sana katika uwepo wake. Yalikuwa ni masiku ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Na kama walivyotangulia waliosema kwamba kuanzia 12 ya Rabiul Awwal mpaka tarehe 17 ikawa ni siku za mshikamano na umoja, kwamba Waislamu japokuwa tuna tofauti za kalenda na tarehe, lakini hazitutoi kuunganishwa na kiumbe mtukufu kama Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa mengi yamezungumzwa katika wiki yote hiyo. Waislamu kwa tofauti zao za kimadhehebu na tofauti zao za kimakazi wameweza kupata meseji tofauti tofauti kuhusiana na Mtume Muhammad. Lakini haikutosha hivyo, waliweza kujifunza mambo mapya ambayo yatawasaidia katika safari yao ambayo bado wapo nayo. Na walilahi alhamdu, na sisi tunataka inshallah tutazame nukta moja au mbili, ama nini tunajifunza katika maisha ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
alihi. Wataalamu wanatuambia Rasulullah ni bahari. Yaani ukitaka kumzungumza, ukitaka kumwandika, ukitaka kufanya chochote kile, ni jambo ambalo ni muhali, haliwezekani. Wametunga watu vitabu vingi, wametoa watu hutuba mbalimbali, lakini hakuna aliyeweza kuthubutu kufikia alau theluthi ama kipunje kidogo za ukubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hayupo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sallallahu Muhammad wa alihi. Kwa hiyo na sisi tunajitahidi kuchukua tu katika ile bahari kakisoda kadogo, tukamfuniko kadogo katika mazuri ya Mtume, ili yaweze kutufaa katika maisha yetu ya hapa na maisha yetu ya baadaye. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu amemueleza Mtume ni neema, amemueleza Mtume kama ni kitu cha thamani ambacho tunatakiwa tushikamane nacho, ni neema. Lakini sisi kama Waislamu, je, tunatambua hii ni neema? Yaani swali wakati tunasoma aya kama hii, tusiishie kuisoma kwa maana laqad manna Allahu alal mu'minina idh batha fihim rasula, tusiishie hivyo tukaghani kwa sauti mzuri mzuri, tukaanza kutoa na hao kapatia au kakosea. Ifike kipindi tusome ayati alqurania kwa wakafati, kwa maana ikibidi turudishe utaratibu ule aliokuwa nao Mtume katika maisha yake. Hawavuki aya fulani kwenda aya fulani mpaka wamejua kuisoma vizuri, wamejua maana na wamejua kuitendea kazi. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia tuna neema. Swali la kwanza kabla ya mazungumzo yote, tunatambua Muhammad ni neema? Yaani tunatambua mbele yetu tuna kitu cha thamani, au tutakuwa kama wale ambao tukipiga mifano ya zamani, sijui kama itakuwa ni mizuri kuieleza, kwamba wazee wetu Mwenyezi Mungu alitupa neema Tanzania ya madini. Ukisoma katika historia, wakoloni walivyokuja kutuchukulia ile neema walitumia hadaa, kwa sababu walikuwa hawajui thamani ya dhahabu na almasi waliokuwa nayo. Wale wakoloni walikuwa wanakuja na staili, anakuja na kioo, Anamuonyesha mzee, mzee akiangalia anaona ni kitu cha thamani sana, anasahaulishwa thamani alichonacho, anatazama thamani ya kioo kwa sababu kaona sura yake, anadanganyika, anaona mashallah, hii si ndio kitu chenyewe. Anatoa zile dhahabu ambazo walikuwa wanachezea bao, sababu walikuwa wanazichezea, hawajui maana ya thamani ya dhahabu. Wakaanza kutoa vile vitu vya thamani, lakini yule ambaye aliwahadaa alijua thamani walichokuwa nacho. Sasa huenda sisi tuna tatizo la kutokutambua thamani ya huyu ambaye tunamzungumza kila siku, na huo ndo ukweli. Kama hatuijui thamani ya Mtume, tutaendelea kupiga kelele, tutaendelea kumsifu. Alikuwa si mfupi sana, alikuwa sio mrefu sana, ana macho mazuri, akitembea sijui hainami sana. Yaani tutaishia kelele kama hizo, lakini kwenda katika lubul maudhu, Muhammadu ni nani? Tukisimama katika aya kama hizi, laqad manna Allahu alal mu'minina, Mwenyezi Mungu katupa neema, tunatambua ni neema. Tumisha tukaa tukaweka makongamano kwamba Waislamu tuna neema, tukaweka jalsati mbalimbali, tukatatua, tukadiskasi hili tu kwamba tutambue kwamba tuna neema kwanza, hiyo tupate nukta ya kuanzia, halafu zingine zitafuatia. Kama hatutojua Muhammadu ni neema, itapita miaka na miaka, watakuja wajanja, watatuhadaa, watachukua mazuri ya Uislamu, watachukua kila kitu ambacho Uislamu unacho na urithi wake kitakuwa cha kwao. Na ndiyo katika maisha tunayoishi leo, mirathi, uzuri wa Uislamu, uzuri wa maneno ya maimamu aima alayhimu salam, nani anaishi nayo katika sisi? Nani anaishi na mazuri ya Ahlul Bait alayhimu salam? Tumeishia kuwasifu, lakini min janibil amal, upande wa matendo, utatukuta ni mbingu na ardhi. Sababu ni moja, hatujatambua neema ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kizazi chake. Na hilo ni hatari, hatari kubwa sana. Walichofanyiwa wazee ndicho tunafanyiwa sasa hivi. Imefikia kipindi thamani ya mtume inashushwa na kila mtu wala hajali. Angalia historia mbovu zilivyotungwa katika vitabu, watu walivyoanza kushusha makamu ya mtume. Tazama tu mtume anapozaliwa pale, anazaliwa mtume, anafikisha miaka kadhaa, tunaambiwa mtume alikuja akaondolewa nini, akapasuliwa, akafanyiwa surgery, eti alikuwa na nini, anatakataka katika. Lakini ukiangalia sira ya mtume yote ambayo wanazuoni waliandika, utaona ndani yake kuna mkono wa kupunguza thamani ya hichi kitu, na alhamdulillah walifanikiwa. Utakuta kila ukisoma sira ya mtume, ukifika sehemu fulani, unakuta kuna sehemu mtume kashushwa, thamani yake haipo. Utaambiwa, utaona watu wanafasiri annabiyul ummi, wanakuambia mtume alikuwa hajui kusoma wala kuandika. Na leo imekuwa ni hoja na ni fimbo kubwa kwa makafiri kwamba mtume wenu mwenyewe alikuwa si lolote si chochote, hajui kusoma wala hajui kuandika. Wanaoyaandika ni kina nani? Waislamu katika vitabu vyao. Nenda katazame katika vitabu vya hadithi, ni riwaya ngapi zimekuja zinaporomosha shakhsia ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alafu Allahumma salli ala Muhammad.
على محمد وآل محمد.
Alafu ikifika Rabiul Awwal, wale wale walioshusha thamani ya Mtume, wale wale wanajidai wanaweka maulidi. Yaani huku katika kitabu kapokea hadithi, kaandika hadithi zinashusha thamani ya Mtume, na hapo hapo huyu inafika Rabiul Awwal anaweka maulidi.
Sasa tuchukue lipi na tuache lipi? Ndio maana unakuta maulidi zetu na majalisi hazisaidii, kwa sababu tayari ulimwengu ulishaona mtume jinsi thamani yake inavyoteremshwa. Yako mengi ambayo mtume sisi wenyewe kwa mikono yetu tumeyasababisha na kumshusha. Sasa nachotaka kuwahusia ama message ninayotaka kuwapa kwamba ni lazima kwanza, ni jukumu la kila Muislamu kwanza kuanzia sasa ajaribu kutafuta thamani ya mtume. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Huenda saa nyingine tumesoma na hatujaelimika, kwa maana kuna kusoma na kuelimika. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze tumjue mtume wa haki, kwa sababu baada ya mtume kushushwa hadhi yake katika vitabu, tumejikuta tunapewa mtume wa bandia, tunaishi na mtume fotokopi, lakini Rasulullah wa haki hatumtambui. Na wachache waliomtambua mtume, hata kama hawakuwa Waislamu, wamefanya vitu vikubwa duniani kwa kufata tu maneno yake na kufata nini mtume alikitaka. Lakini sisi wenye kitabu tumeishia wapi? Tumeishia katika mizozo, na ndio maneno ambayo tutaendelea nayo. Sasa hii ni nukta ya kwanza ambayo sisi kama Waislamu inatakiwa tujipange na tuanze sasa kuweka majalisi za kutafuta thamani ya mtume. Baada ya hapo na mengine yatafuata. Sasa kwa uchache tunajifunza sasa nini? Bado tuna makando kando kama haya ambayo vichwa vyetu saa nyingine vinashindwa kutafuta majawabu. Basi nini tunajifunza katika maisha ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Allah, tukiisoma sira yake, tukisoma maisha yake, tunamuona mtume alikuja na suluhisho. Yaani hakuja mtume tukawa mimi na wewe tunasomesha lakini hatuna masuluhisho. Tunafanya biashara hatuna malengo ya kufikia natija ile biashara. Mtume hakuwa hivyo. Mtume alikuwa ni mtu wa mikakati. Anateremshwa katika bara la Arabu, lilikuwa linanuka. Waarabu hawajielewi. Waarabu katika upande wa maadili si lolote, si chochote. Wapeleke upande wa akhlaki, hakuna kitu. Wapeleke katika upande wa maisha ya kijamii, Waarabu walikuwa hakuna kitu. Anapelekwa mtume mpaka Mwenyezi Mungu anasema wayuzakihim. Sasa huyu kazi yake katika miongoni mwa misheni zake ni kuwatakasa hao watu. Waarabu hawajui chochote kile. Inafia kipindi anazaliwa mtoto wa kike, wanamfanyaje? Wanamzika akiwa hai. Kijana anamuoa mama yake baada baba yake kufariki. Mwanamke hana thamani, mweusi hana thamani yoyote. Mtume anakuja kama suluhisho, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema laqad manna Allah, Mwenyezi Mungu kawapeni neema. Kama kuna neema inatakiwa tushukuru katika ulimwengu huu ni kuja almunqidhul bashari, mkombozi wa umma. Anakuja anaikuta jamii ipo katika zero kabisa, kimaadili sifuri, kijamii sifuri, kiitikadi sifuri. Alafu anaipandisha ile jamii katika muda mchache, miaka 23. Na huu ni muujiza mwingine. Mtu anaishi miaka 23, yaani anafanya kazi miaka 23, alafu ile kazi inakuwa ni imebakia kizazi na kizazi mpaka dunia itaondoka. Mimi na wewe tunaweza tukafanya kazi sehemu miaka 40, na ukija kupima uzito thamani ya tunachokifanya ni sifuri bin sifuri. Lakini si mtume. Mpaka leo wakubwa au tunaona wameendelea, wamekaa chini baada ya kusoma maisha ya mtume, wakasema vurugu zote zinazotokea Mashariki ya Kati zote angekuwepo Muhammad angezitatua, wa huwa yataatwa finjani min alqahwa.
Angetatua yale matatizo ya Mashariki ya Kati na amani iliyokosekana duniani, wakati yeye anakunywa tu kikombe cha kahawa anatikisa mguu. Ukikataa hivyo, kaangalia katika Suluhul Hudaibia, angalia maisha ya Mtume alipokuwa na isaka amani, mpaka maswahaba inafika kipindi wanasema, ya Rasul, haya maamuzi uliyoyafanya haya, leo tunakutilia mashaka. Anawaambia tulieni nyinyi, amjui. Lakini baada ya muda wale wale waliompinga Mtume anafanya mapinduzi ya ajabu. Angalia walompiga mawe Taif, mpaka analetwa Jibril, bana hao tunawaangamiza sasa hivi, wameshampiga wamemkungunta na damu zinatoka. Lakini anawaambia nini? La, katika migongo yao watatoka watoto wema. Alikuwa anatazama, alikuwa si mtume wa visasi, alikuwa si mtume wa kulipiza ubaya kwa ubaya, anakusubiria. Mimi na wewe ukinichapa kibao tunakuvizia na mawe, utanikoma, usipite mtaani kwangu. Tunayapata wapi? Sasa tukitaka kupata mwelekeo wa wapi tunataka kwenda, lazima tusome nukta moja baada ya nyingine. Yaani kama ni madarasa, kama tulisoma tusome tena, na walimu watakaotusomesha tena watusomeshe kwa wakafati, sio watusomeshe kwa kuimba. Yaani sasa watuambie thamani ya yale maisha moja nukta mpaka ya mwisho, huenda tukamfahamu Mtume. Sasa Mtume anakuja, cha kwanza anaikuta jamii ni kama nguo ambayo imeoza ishoneki. Fundi cherehani kapewa nguo, lakini ukishika hapa koti linatatuka, ukishika huku limechanika. Yaani mpaka unajiuliza sasa hapa nianze kushona wapi? Nguo shehe haishikiki. Ndo Mtume kawakuta Waarabu, ndio Mtume kaukuta umma alitakiwa kuuongoza, lakini kwa sababu yeye ni mtu wa suluhisho, alikaa chini akaona cha kwanza kabisa, achilia mbali hao watu sasa wanatakiwa ijue itikadi sahihi, lakini Mtume alipandikiza akhlaqun atayyiba, alipandikiza tabia nzuri na aliziishi. Yaani tunaposema akhlaqun tayyiba, sasa hapo watu wataanza kusema nini maana ya akhlaq? Ah, tabia. Mtu ataanza kujiuliza, toa sasa taarifa ya tabia, mimi siitoi. Tumeshazitoa sana na hazina maana yoyote. Tufahamu tu ni tabia njema basi. Alafu tabia njema ni nini? Aha, Mtume kama alikuwa mkweli na wewe kuwa basi. Yaani Mtume ya kuitangaza tabia njema alafu yeye akiwa uchochoroni huku tunamkuta muongo. Aliposema, walipomwambia angalia, walimuita Aswadi kulamini haijatoka kwa Mungu, ni Waarabu wao wao katika kipindi cha jahilia. Yaani baada Mtume kuishi katika maneno, Waarabu walikuwa wanamtahini Mtume, wanampelekea amana zao, wanamwangalia, wanamwangalia, wanaona Mwarabu anaweza akachukua, anasafiri labda miaka miwili au mmoja, anapeleka amana kwa Mtume, anaambia Muhammad, niangalizie hii nasafiri. Alafu juu ya sanduku anatia mchanga, anaondoka, anapotea huko. Akirudi haangalii cha ndani, anaangalia mchanga upo. Lakini Mtume alivyowamaliza Waarabu na mchanga wao waliukuta. Sisi tunaishi hivyo. Maana yake nini? Mtume aliibadilisha jamii, laisa bikalami, si kwa nini? Alianza kuamiliana nao, yani aliingia kwanza kwenye akili walioizoea. Na hii ndo tablighi kubwa sana katika jamii. Si tunataka tuzungumze sana, tuongee sana mpaka maiki zipasuke, alafu nyuma ya pazia sio wale tunayo. Hivi ni jamii gani itaathirika? Hata maimamu wanatuambia nini? Kunu duata lana bighairi, wanasema hivyo, kuweni walinganiaji wetu sio kwa maneno, kuweni walinganiaji wetu kwa vitendo. Sisi vitendo hatuna. Imebaki imamu fulani kwa mkweli, basi sisi wote waongo.
Mtume alikuwa mwaminifu, sisi wote wizi na majambazi. Leo swala la amana, angalia ilivyokuwa kizungumkuti na kigugumizi katika jamii. Leo nani utamwamini umpe chako kikute salama? Pesa hairudi, sikwambii umwachie mkeo kama utamkuta salama. Jamii imeharibika, na ndio Mwenyezi Mungu alihoji kwenye aya kule, akauliza swali na mpaka leo hatujalipatia jawabu. Afa imata wama Muhammadun illa rasulun afa imata ukutila inqalabtum ala aqabikum. Hivi siku Muhammad ikitokea amekufa au akauawa, mtarudi katika ujinga wenu wa ujahilia? Jibu mpaka leo. Sasa jibu kila mtu hapa analo. Mashehe, tumerudi katika ujahilia au sasa hivi tuna maendeleo zaidi ya kwa Mtume? Tuna tofauti na Waarabu tena wajahilia? Sisi ndo waongo, sisi ndo wenye roho mbaya, sisi ndo tunavunja ahadi, sisi ndo wabaya katika kila kitu. Mambo ambayo aliyafanya Mwarabu katika jahilia ndo tunayo sasa. Hizi je, ni zama za jahilia zimerudi au ni zama za maendeleo? Unaona kwamba tumerudi katika jahilia na Mtume hajajulikana mpaka leo. Japokuwa sasa hivi ndio zama za chimbuko la elimu, la sayansi na nini. Tunaweza tukasema miaka ya 90 kurudi nyuma wasomi labda walikuwa wachache. Lakini angalia wazee. Angalia Uislamu ulivyokuwa wazee, ulivyokuwa na thamani na nguvu, alafu tazama Uislamu wa wasomi. Wazee walikuwa wanamiliki juzu moja mbili tu, akisoma sana na msahafu, hana hadithi wala riwaya yoyote. Lakini angalia thamani ya Uislamu walipoifikisha. Walitengeneza Uislamu wa mfano. Palikuwa na tamaduni, mathalan mwezi wa Ramadhani utakuta watu wametandika majamvi nje wanafuturu. Leo ipo hiyo? Yaani waliifikia jamii sio kwa kuongea na kul huwallahu zao tu. Zamani wazee walivyoaminika, kuku Mkristo hachinji anampelekea nani? Leo kuna Mkristo anakuletea kuku, wananyonga wenyewe. Wameshaona Waislamu wenyewe na wenyewe wajanja tu, hawana lolote. Wakristo siku hizi wanachinja. Nani aliwaambia? Je, wazee waliwaambia nyinyi msichinje? Wao wenyewe walivyoona maisha ya wazee na Uislamu wa wazee wa kul huwallahu, wakaona huu si ndio dini. Lakini sisi tukaja, sisi tunasema sisi ndio tumesoma. Sasa pima thamani ya sasa na thamani ile, utaona kumbe wazee walikaribia kidogo kumuelewa nani? Kumuelewa Mtume. Wazee walikaribia kidogo kujua thamani ya, ila wasomi wameshindwa kujua thamani ya nani? Akhlaki, tabia ni 0 bin 0. Katika kila nyanja utatukuta hatupo. Nenda katika shule zetu, nenda wapi, maadili utakuta ni mtihani. Lakini wasiokuwa sisi, alhamdulillah, wanaendelea kutumia yale aliyoyasema Mtume na wanafanya maendeleo kila siku. Sasa tunaweza tukachukua muda mwingi, lakini kwa sababu tulianza nje ya muda, tutosheke nayo machache. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalam ala albashiri nadhir wasiraji almunir at-tuhri tahir wal alami dhahir Abil Qasim Muhammad Allah
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Usikum wa uswi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, tukiendelea na kukumbushana katika safari nzima ama sehemu ya maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kwamba tukimsoma yeye tunajifundisha nini, tunapata nini katika maisha yake. Na tanbihi nyingine kwamba tukimsoma Mtume tuweke na maazimio ya kuyafikia yale Mtume aliyoyasimamia. Kinyume na hapo tutakuwa kalhimari yahmilu asfara, kama punda tu aliyebeba mzigo alafu hajui ndani ya mzigo kuna nini. Ndo sisi leo tumebeba mzigo lakini hatujui ndani ya mzigo kuna nini. Unaweza ukaenda mbele ukakamatwa na askari, unaambiwa tukupige sachi, wakifungua begi wanakuta kuna bange, lakini wewe umebeba mzigo hujijua ulibeba kitu gani. Muislamu hafanyi hivyo. Muislamu anabeba anachokijua. Muislamu anabeba thamani anachokitambua. Sasa na sisi ni lazima tukimsoma Mtume tumjue Rasulullah ni nani, tuijue thamani yake, lakini tujue na nini alikuja kukisimamia na sisi tukisimamie. Tumesema katika hotuba yetu ya kwanza, tunajifunza kwa Mtume alisimamia na akapigania malezi bora ambayo ilikuwa ni unuani na funguo ya yeye kumfikisha alipo. Sasa tukizungumza malezi, ndani ya malezi kuna vitu vingi sana. Hatuishii tu na kusema jambo fulani, ni mlango mpana, inafaa iwe ni mada maalum, na wataalamu wametunga vitabu na vitabu, hawakuweza kufikia kilele cha maadili. Lakini tutosheke tu kwamba tukiwa na hizo akhlaki ambazo Mtume alizipigania, nini ambacho tutakivuna? Yaani baada ya yeye kutazama maisha yake akasimamia baadhi ya vitu katika msingi ya malezi, alifaidika na nini na sisi tunafaidika na nini? Tutaona cha kwanza, Mtume aliweza kufaidika na almahaba ama upendo. Maana yake na sisi tukichukua yale maisha, tukachukua zile wakafati za Mtume zote, yani tukadumu na uaminifu, tukadumu sijui na ukweli, tukadumu na nini, tukayafanya kimatendo, kitu kitakachofuatia mbele yetu tutavuna upendo kwa jamii. Yaani leo tunaweza tukasema kwa tafsiri nyingine, jamii haina upendo. Kwa sababu gani? Tumekosa hivi vitu. Ndani ya jamii hakuna upendo, ndio maana tunachukiana sisi kwa sisi. Laiti tungeuleta ule upendo na ule ambao umeelezwa ndani ya Qurani, mpaka Mungu akasema yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khaswaswa, wanapeana, yani wanafadhilisha nafsi za wenzao hata kama wao wana nini. Tungeishi hivyo tusingekuwa na malumbano. Lakini leo tuna mpasuko mkubwa kati ya mtu na mtu, tuna mpasuko mkubwa kati ya taasisi na taasisi, tuna mpasuko mkubwa kati ya jamii fulani na jamii fulani, kwa sababu ya kitu upendo haupo. Mtume alipandikiza upendo. Mtume na ukatili waliokuwa nao Waarabu wa kuzika mtoto akiwa hai, Mtume aliumaliza.
Hakumaliza kwa kuwachapa viboko Waarabu, hakumaliza kwa kuwafunga jela. Alipandikiza upendo, na upendo una visaidizi vile ambavyo tumevitanguliza na vingine nyinyi mnavijua. Sasa tukipata upendo ambao ndio umepotea katika jamii, hali ndio kama ya leo, tahsabuhum jamian wa qulubuhum shatta, ndio hali ya Waislamu ilivyo. Ukiwaona mathalan katika swala ya Ijumaa, tahsabuhum jamia, utadhani wao jamaa wako kitu, kumbe wa qulubuhum shatta, ni mbingu na ardhi, ni chuki juu ya chuki. Alqawiyu yakulu adhaifu, mwenye nguvu anamtafuna. Ukipekenyua ndani yake utakuta hawana mahaba hawa. Ukiona wanasalimiana wanachekeana tu kwenye nini, lakini mahaba ya ndani hayapo. Vurugu zimekuwa kila kona. Yaani hata sehemu ambayo ndio ilikuwa sehemu ya masuluhisho, mfano msikiti, Mtume aliutumia msikiti kama ndo kimbilio la watu. Yaani mtu kasongwa huko kasongwa huko, akifika msikitini anasema alhamdulillah, anatua mizigo yote. Leo ukienda kwenye msikiti, ukifika na msikitini wanakuongezea stress nyingine. Yaani unayowakuta msikitini na uliyoyakimbia kwenye jamii ni makubwa. Na ndio maana kuna vijana wanasema mimi niende kusali kwa sababu gani? Mashehe wenyewe hatuelewi. Yaani sio kwamba waeleweke watoi mawaidha, wanaeleweka. Yaani maana yake wao wenyewe wanagombana. Wao wenyewe amana ukiwapa hamna. Ndio kuna bwana mmoja alikuwa na amana yake huku na huku, alikuwa na pesa nyingi huku na huku, kila akimtazama mtu anaona huyu hapa nikikaa naye karibu ataniibia. Akawa kila akienda huku ana nafikiri hali tunayo wote, ukiwa kuanzia na 200,000 500 mfukoni huwa hamna tena kuaminiana. Hata kwenye daladala unakaa kila saa mtu akitoa hela yake mfukoni unaangalia kwanza kachomoa kwangu katoa. Sasa yule bwana katika pekua pekua akaona, akaangalia daladala moja, akaona mtu kavaa kanzu, moyo wake akasema da, alhamdulillah, ngoja nikakae kando ya nani, ya yule mvaa kanzu. Basi yule yule ndo aliyemchapa zile hela. Tazama tulipofika. Yaani tena hakuna hata ile huwia, ile dhahiri zetu kwamba mavazi yalitambulisha Uislamu, kanzu, kofia hazina thamani. Yaani baada ya kuua thamani ya mwenye dini yenyewe, hata mavazi tena si lolote, si chochote. Kwa hiyo tuna haja ya kupandikiza upendo. Kama kuna sehemu tulikosea, jamani, tukae chini. Leo inatia aibu kusikia fulani mathalani haingii hapa, na ni jamii moja. Kuna mvutano kati ya shule mathalani na shule, yani wanapitana kama mijusi, hawasalimiani. Watu wa taasisi moja wanapitana, yaani mtu akikutolea salamu ni bahati mbaya, lakini sio salamu inayotoka wapi? Aina tadhhabuna, mnaenda wapi? Tunakwenda wapi? Ndio Uislamu alituachia Mtume. Yaani kama ndio Uislamu huu aliotuachia Mtume na tunakufa nao, mimi sisemi mengi, lakini ni sifuri bin sifuri. Hatuwezi tukatengeneza jamii yenye mifarakano alafu tukasema tunataka kufaulu. Ni lazima tujishushe na kila mtu atambue alipokosea. Wanapotatizana watu wawili, haiwezekani wote wakawa katika nini? Katika haki. Kuna mmoja atakuwa na haki na mwingine labda ndiye aliyedhulumiwa katika mtazamo wa haraka haraka. Sasa tukijikuta tuko katika hali hiyo, tutafute masuluhisho ya upendo. Na mwisho la kujifunza, ama tunapata nini tunapoimarisha hizi tabia nzuri? Tunavuna kitu ambacho kutatua matatizo ya jamii.
Yaani tukipata upendo, tukauvuna upendo wa kweli kweli, maana yake tutakuwa na ari ya kwenda kusaidia matatizo ya jamii. Tukikosa huo msingi, maana yake nini? Wale wanaohitaji, wale waliokatikiwa safari, wale ambao wenye matatizo, mayatima, wajane na nani, wote hatutowatazama, kwa sababu mioyo yetu tayari imeshikwa na nini? Imeshikwa na kiburi cha roho mbaya. Hawezi akaja mtu ana tatizo na wewe unacho kumsaidia, kwa sababu nafsi yako haina upendo. Sasa kama kweli tunataka kubadilika na kuibadilisha jamii, turudi katika misingi hii. Mwenyezi Mungu atatutatulia na atatufungulia mengi ambayo leo yametushinda kuyafungua. Namalizia, tusijifahari kwamba kwa kuongea kwetu sana, kwa kusoma kwetu sana vitabu vikubwa vikubwa, kwa kuwa kwetu mabingwa kutengeneza labda silabasi mbalimbali ndio tutaweza kutatua. Suluhisho liko katika al-amalu as-saliha, katika matendo mazuri. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala rasulika al-akrami Muhammadin al-Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli allahumma ala amiril mu'minin wa qaidil ghurril muhajjalin Ali ibn Abi Talib.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli allahumma ala al-Hasan al-Mujtaba
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
wal Husayn ash-shahid bi Karbala
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
wa ala Ali ibn al-Husayn Zain al-Abidin
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
wa ala Muhammadin al-Baqir alayhi salam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
wa ala Jafari as-Sadiq alayhi salam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
wa ala Musa bin Jafari alayhi salam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
wa ala Ali bin Musa alayhi salam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
wa Muhammad bin Ali at-Taqi al-Jawadi alayhi salam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
wa ala Ali bin Muhammad an-Naqi alayhi salam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
wa ala al-Hasan al-Askari alayhi salam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli Allahumma ala al-Imam al-Qa'im al-Muntadhir al-Mahdi ajjala Allahu ta'ala farajahu sharif. Allah.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.